Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mlinga,
Asante sana Mheshimiwa Spika.
swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze serikali kwa dhati kabisa kwa juhudi zake za dhati za kuboresha utalii katika nchi yetu. Na Mheshimiwa Spika, kama mbunge nimesikitishwa na kauli za baadhi ya wabunge wa upinzani kubeza juhudi za serikali za kuboresha utalii na kuchochea kwa kutumia wasanii wa ndani. Niwaambie tu wasanii, serikali ya awamu ya tano inatambua mchango wao mkubwa katika kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo iwapuuze au hii ni tabia yao na ndivyo walivyo. Mheshimiwa Spika, swali langu namba moja. Maeneo mengi au halmashauri nyingi ambazo zimezungukwa na National Park hawanufaiki na shughuli za utalii kwa kuwa hoteli zile zimejengwa ndani ya zile mbuga. Sasa je, Mheshimiwa Spika, serikali haioni sasa imefika wakati wa kuweka utaratibu wa kujenga hoteli zile za kitalii nje ya zile hifadhi ili wananchi wa maeneo yale waweze kunufaika kama kodi na vitu vinginevyo? Swali namba mbili. Mheshimiwa Spika, tunafahamu nyama pori ni tamu sana. Mtalii anapoona akatamani na akala itavutia watalii wengi sana kuja, hasa wa ndani. Je, serikali haioni sasa umefika wakati iweke utaratibu wa kuweka vigenge vya nyama choma ndani ya mbuga zile ili mtalii anapoona nyama ile anaitamani halafu anaila, sio ale na kutamani, aone atamani aondoke? Asante.
Watu wale nyama choma kama ilivyo Carnival kule Nairobi. Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, majibu kwa kifupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, naomba kwa kipekee kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mlinga. Watu wengi wanapomuona hapa bungeni huwa wanafikiri ni mtu wa vituko, lakini Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Mlinga ni mfuatiliaji mkubwa sana wa masuala ya kiuhifadhi, lakini na masuala ya kiuchumi yanayohusu wananchi wake na halmashauri yake. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Mlinga. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba hivi karibuni tumefanya mabadiliko ya kanuni na tunaandaa kanuni ili kuruhusu matumizi ya nyama ya wanyamapori kwa watu wengi. Na katika kufanya hivyo tunapitia upya kanuni ili tuweze kuruhusu uwindaji wa ndani, lakini pia kufunguliwa kwa mabucha ambayo yatakuwepo katika maeneo mbalimbali na kuyasajili. Kwa taratibu hizo zitasaidia pia kuhakikisha kwamba nyama hii ya wanyamapori inapatikana katika maeneo yote yaliyoko katika hifadhi na maeneo mapori ya akiba ambapo wafanyabiashara watataka kupeleka nyama hiyo. Mheshimiwa Spika, katika swali lake la pili, Mheshimiwa Mlinga anataka kujua maoni ya serikali ni kwa nini hoteli zisijengwe nje ya hifadhi. Nakubaliana na Mheshimiwa Mlinga kwamba hivi sasa kwa mfano katika hifadhi ya taifa ya Serengeti nafasi ya kujenga hoteli ndani zimejaa, na uzoefu tulionao ni kwamba kadiri hoteli nyingi zinavyozidi kujengwa ndani ndivyo uharibifu wa mazingira unazidi kuondoa ule uhalisia wa hifadhi yenyewe ya Serengeti. Na tumekubaliana kwa sasa kwamba wawekezaji wote wapya tutawapeleka nje ya hifadhi ya Serengeti na hifadhi zingine za taifa ili kuvutia pia wananchi wanaozunguka maeneo hayo kuweza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo moja kwa moja na hoteli hizo. Kwa hiyo tunauchukua huu kama ushauri, ingawa hauwezi kutumika hivyo katika hifadhi zote, kwa sababu ziko hifadhi ambazo bado zina nafasi ambazo zimetengwa kwa ajili ya uwekezaji. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nimekuona Waziri Kivuli wa Maliasili na Mheshimiwa Mama Salma, maswali mafupi.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Nina swali moja dogo. Kwa mujibu wa United Nations World Tourism Organization, mwaka 2018 dunia nzima imekuwa na watalii 1.4 bilioni. Ni kwa nini Tanzania imeendelea kusuasua, imeshindwa kucapitalize kuwavutia watalii hawa kuja duniani, ikizingatiwa kuwa Kuja nchini, ikizingatiwa kuwa watalii kutoka Israeli na kutoka Ulaya hususan Ujerumani wamekuwa ni wale wale wanaokuja toka enzi za utawala uliopita?
Majibu ya maswali hayo wa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali, Constantine Kanyasu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Waziri Kivuli wa Utalii Mchungaji Msigwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza Mchungaji Msigwa ni mjumbe wa kamati ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama ana mchango wowote utakaosababisha watalii waje nchini anaweza kuutoa kwenye kamati. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye swali langu, kwenye jibu langu la msingi, tumetoka kwenye watalii 1,100,000 mpaka 1,500,000. Watalii ni tofauti kabisa na mzigo wa mahindi, kwamba unaweza ukaamka asubuhi ukawa na tani 10, kesho ukaleta tani 100. Wanahitaji maandalizi makubwa. Ikitokea leo Tanzania ikapata watalii milioni 3, kwanza nafikiri takwimu wanazo, Tanzania kwa ujumla wake na hoteli zake zote hatujazidi vitanda 30,000. Sasa ikatokea leo tukapata watalii milioni 2 kwa mpigo, Tanzania nzima itajaa watalii na inawezekana hata sehemu ya kuwapeleka hakuna. Lakini tunahitaji miundombinu. Katika nchi nyingi ambazo unaona zinapata watalii wengi hakuna seasonal za utalii. Watalii wanafanya utalii mwaka mzima. Sisi katika kipindi kifupi cha mwaka tuna high season ambacho ndicho tunachopokea watalii 1,500,000. Tunafanya nini sasa hivi? Tunaimarisha miundombinu, tunafungua barabara zipitike mwaka mzima, tunaimarisha usafiri, tuwe na shirika ambalo linaweza likasafirisha watalii ndani, lakini tunaendelea kuyafikia masoko na kuhamasisha uwekezaji ili tuweze kuaccommodate idadi kubwa ya watalii ambao wanakuja nchini. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa Msigwa kwamba idadi ya watalii wanaokuja sasa anaweza kuwa ni yule yule kutokana na experience aliyoipata Tanzania. Nafikiri unafahamu kauli yetu ya Tanzania Unforgettable. Kwa hiyo mtu anaweza kutamani kurudi, kurudi, kurudi mara 10, lakini tunaendelea kuyafikia masoko mengine nje. Na hivi sasa tunaendelea kufika Urusi, tunaenda China, tunaenda India, masoko ambayo hatukuweza kuyazoea awali. Kwa hiyo naamini kwa muda mfupi ujao utafikia watalii wengi ambao wanawataka Mheshimiwa Mbunge.
Hivi Wizara ya Maliasili inajua kwamba katika vivutio vikubwa vya watalii wa ndani Tanzania linaongoza kuliko hata hifadhi nyingine yoyote? Ukiangalia galeri zetu zinavyojaa kila wakati kwa mwaka mzima, tukijumlisha watalii wa ndani wanaokuja hapa bungeni, sisi ni number 1. Kwa hiyo mtuweke katika vivutio vya watalii Tanzania, Bunge la Tanzania. Mheshimiwa Salma Kikwete, nilikuona mheshimiwa, tafadhali uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Tunatambua na tunajua kuwa maliasili ni kitu muhimu sana katika ustawi wa taifa letu la Tanzania na huchangia pato la asilimia 17 kutokana na utalii huo. Na mkoa wetu wa Lindi.
Lakini nashukuru pia kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye hizi taarifa zote za hizi wizara. Nianze kuwapongeza sana wenyeviti na wajumbe wa kamati za wizara zote, Wizara ya TAMISEMI, Katiba na Sheria, lakini pia na sheria ndogo, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na wakaleta taarifa nzuri ambayo wametusomea hapa, wametuletea hapa. Nawapongeza sana. Lakini pongeze kwa namna ya pekee mawaziri wa wizara hizi zote mbili, hasa nikianza na waziri wa TAMISEMI na naibu waziri wote wawili na watendaji wake wote, lakini pia na watendaji wa wizara nyingine na mawaziri wa wizara hizi zote nyingine ambazo taarifa zao zimewasilishwa hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia kwenye upande wa TARURA, wakala wa barabara vijijini na mijini. Kama ilivyoelezwa kwenye taarifa, imeonyeshwa vizuri sana kwamba TARURA wanashughulikia barabara zenye urefu wa kilomita 108,946. Hizi ni barabara nyingi sana, na hizi barabara ni zile ambazo zimesajiliwa, lakini bado kuna barabara nyingi ambazo hazijasajiliwa nazo pia wakati namna moja au nyingine pengine wanashughulikia nazo. Lakini ukiangalia kwenye bajeti yetu bado TARURA wanapewa fedha kidogo sana. Kama walivyoeleza wenzangu, sasa hivi wanapewa kwenye bajeti ya asilimia 30 Na asilimia 70 inaenda kwa TANROADS. Mimi kama walivyosema
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.